بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد. Ndugu Islam, tunaendelea na darsa yetu hii ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umejua kwamba sasa tumeingia katika aya nyingine, aya ya tatu ya Qur'ani, nayo ni aya yenye kusema lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, watapata humo kile anachokitaka, yani watu peponi, na sisi tuna ziada. Ambapo kwamba wale wenye itikadi kwamba Allah ataonekana wanatuambia kwamba ziada hii ni kumuona Allah, sawa na aya ambayo kwamba iliyotangulia kabla ya aya hii. Lakini kama ulivyoona kwamba tegemeo lao ni hadithi ambazo kwamba zimenasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeona kwamba hadithi iliyotangulia ya kwanza tulizungumzia ambayo kwamba ilihusishwa na aya hiyo ni hadithi dhaifu, lakini bado ziko hadithi nyingine ambazo kwamba pia zimejengewa hoja juu ya tafsiri hiyo. Leo inshallah tutaitazama hadithi moja, na hadithi hii baadaye pia ina takhriji zake ambazo kwamba tutaziangalia inshallah katika darasa zinazofuata. Hadithi hii inasema ni hadithi aliyopokea al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake Jami'ul Bayan. Hadithi hiyo inasema hadathana Ali ibn al-Husayn ibn Abjar قال حدثنا عمر بن يونس اليمامي قال حدثنا جهضم بن عبد الله بن عبد الله بن أبي طفيل قال حدثني أبو طيبة عن معاوية العبسي عن عثمان بن عمير عن أنس بن مالك قال، hiyo ndo sanadi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sasa hapo ndo hadithi inaanza. Sanadi hiyo kwamba katuhadithia Ali bin Hussein bin Abu Abjar, katuhadithia Umar bin Yunus al-Yamami, katuhadithia Jahdam bin Abdullah bin Abi Tufail, kanihadithia Abu Taiba kutoka kwa Muawiya al-Absi, kutoka kwa Uthman bin Umair, kutoka kwa Anas bin Malik. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume kasema nini? Anasema kwamba Mtume kasema atani Jibrilu alayhi salam fi kaffihi mir'ah bayda fiha nuktatu sauda. Alinijia Mtume anasema alinijia Jibril na katika kiganja chake kuna kioo cheupe, katika kioo hicho cheupe ndani yake kuna nukta nyeusi. Yani kioo ni cheupe lakini katika kioo hicho kuna nukta nyeusi. Faqultu, yani Mtume ndo anasema hapo, nikasema ya Jibril ma hadhihi, ewe Jibril we, hiki ni kitu gani? Qala, akasema hadhihi aljumua. Huu mng'aro unauona huu mng'aro huu kwa kioo, hii ni siku ya Ijumaa, hii siku ya Ijumaa. Qultu ma hadhihi nukta as-sauda, na hii nukta nyeusi ni kitu gani? Ma hadhihi nukta sauda fiha? Qala, akasema hiya saa taqumu yawm aljumaa, taqumu yawm aljumaa. Hii ni saa, hichi ni kiyama, taqumu yawm aljumaa, ambacho kwamba kitasimama siku ya Ijumaa, kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa riwaya hiyo. Wa huwa sayyidul ayyami indana, na hii siku ya Ijumaa kwetu sisi ndio siku bora kushinda zote. Wa nahnu nad'uhu fil akhirah yawm almazid, na huko siku ya kiyama tutaita kwamba ni siku ya ziada. Qultu, nikasema Mtume yani akasema walima tad'una yawm almazid, na kwa nini mnaita siku ya mazidi hii siku ya ziada?
Qala, akasema, inna rabbaka tabaraka wa taala, hakika ya Mola wako mtukufu aliyetukuka, ittakhadha fil janna wadiyan afya, akajifanyia bonde kubwa pana katika pepo. Bonde hilo min miski abyad, hilo bonde lenyewe ni katika linatokana na miski nyeupe. Fa idha kana yaumul jumaa, itapofika siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa huko akhera huko, nazala min illiyin ala kursihi, basi atateremka Mwenyezi Mungu kutoka katika sehemu ya juu huko, atakuja kukaa kwenye kiti chake, atakuja kwenye kiti chake pale. Thumma haffa al-kursi bimanabir min nur, kisha hicho kiti kitazungushwa na membari ya nuru. Thumma jaa an-nabiyuna hatta yajlisu alaiha, kisha watakuja mitume watakaa nao hapo katika hizo mimbari hizo. Thumma tajiu ahlul janna, halafu watakuja watu wa peponi sasa. Hatta yajlisu ala al-kuthubi, watakaa hao katika kama vile mwinuko mwinuko hivi, kama vichungu chungu hivi, walikuwa wamekaa wao katika sehemu zilizoinuka inuka, watu peponi hao. Hapo tena itakuwaje? Anasema fayatajalla lahum rabbuhum azza wa jalla, basi Mwenyezi Mungu hapo atajidhihirisha, hata yandhuru ila wajhi, mpaka ili wapate kumtazama katika uso wake. Kwa hivyo kila siku ya Ijumaa watu peponi watakuwa na sinema yao kwa mujibu wa riwaya hii. Sinema yenyewe ni kumwangalia Mungu, anateremka juu aje kumwangalia, anakaa pale kama sinema. Hiyo ndio riwaya iliyotegemewa nyingine ili kuifasiri ile aya yenye kusema kwamba lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, kwamba ile mazidi yenyewe humo watapata wanachokitaka na watapata ziada. Ziada wakasema ni kumwona Mungu kwa sababu ya riwaya hii na ile ambayo imetangulia. Lakini kama unavyoona riwaya kwa hakika, kwanza riwaya ukiitamka tu, kuna mmoja maulama anasema bwana, riwaya ya Mtume ina nuru. Ukiitamka unaihisi hasa katika mdomo wako kwamba hii haya kweli maneno ya Mtume, hata kama amekuja kwa sanadi dhaifu. Na hii riwaya ambayo ya kutungana watu wakitungwa tungwa haya za Kiyahudi Yahudi hizi zinakiza hizi, ukizitamka tu unajua kama ni uongo. Miji neno hii haina kichwa la miguu, miji neno ya kutunga haina maana yote. Ndio ambayo kwamba inachukuliwa watu wanathibitisha kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha muhimu hapa ni kwamba sanadi ya riwaya hii ni sanadi dhaifu, kwa sababu kama ulivyoona kwamba msimulizi wa riwaya hii aliyoipokea kutoka kwa sahaba Anas bin Malik ni Uthman bin Umair, ndio ambaye kwamba kapokea riwaya hii, Uthman bin Umair. Nani huyu Uthman bin Umair? Anasema Abdullah bin Ahmed bin Hanbal, qala abi Uthman bin Umair Abu al-Yaqdhan, huyo ndio jina lake, ويقال عثمان بن قيس ضعيف الحديث. Mtoto wa al-Imam Ahmad bin Hanbal anamnukuu baba yake Ahmad bin Hanbal akisema kwamba huyu hadithi zake ni dhaifu. Kana Ibn Mahdi taraka haditha, Ibn Mahdi alikuwa hadithi yake kaziacha hasa. Hiyo ni kauli moja. Mwingine anasema ni Amr bin Ali. Amr bin Ali katika Imam Bukhari anasema kwamba lam yarda Yahya wala Abdurrahman Aba al-Yaqdhan. Abdurrahman na Yahya hawakumkubali, hawakumridhia huyu Abu Yaqdhan. Abu Yaqdhan ndiye huyo Uthman bin Umair. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi zake ni dhaifu. Waqala ad-Duri an Ibn Ma'in laysa hadithuhu bi shay. Ibn Ma'in anasema kwamba hadithi zake hazina maana sa. Hazina maana, hazina kichwa, hazina miguu. Waqala Ibn Abi Hatim, na kusomea hayo kutoka katika kitabu Tahdhib at-Tahdhib cha Ibn Hajar, baadaye nitakupa reference kamili. وقال ابن أبي حاتم حدثنا أبي سألت محمدا بن عبد الله بن نمير عن عثمان بن عمير فضعفه. Abu Hatim Razi yeye anasema kwamba ananukuu kutoka kwa Muhammad bin Abdullah bin Numair akisema kwamba Uthman bin Umair Abu al-Yaqdhan ni dhaifu. Akasema tena Abu Hatim wasaltu abi anhu. Ibn Abi Hatim anasema Ibn Abi Hatim kamuuliza babake. وقال وسألت أبي عنه فقال ضعيف الحديث منكر الحديث كان شعبة لا يرضى. Riwaya nyingine hiyo nani? Abu Hatim Ar-Razi Anasema kwamba huyu hadithi zake ni dhaifu, hadithi zake ni munkar. Shu'ba hakumkubali kabisa. Anasema wadhakarahu al-Bukhari fi al-Awsat fi fasl man mata baina al-20 wa 100 ila 30 wa qala munkar al-hadith wa lam yasma' min Anas. Al-Bukhari anasema hadithi zake ni munkar, na hii mustalah hii munkar al-hadith kwa Bukhari anaitumia kwa wale wapokezi ambao kwamba madhaifu sana, yani hadithi zao hazifai kabisa. Kwa hivyo Bukhari anasema huyu hadithi zake ni munkar na hakusikia, hakupokea kutoka kwa Anas kabisa. Lakini katika hadithi hii anatuambia kwamba kamsikia Anas, ilhali maulama hadithi anasema hakusikia hadithi kutoka kwa Anas kabisa. Na katika kitabu chake kingine cha Bukhari, yani Tarikh al-Kabir, akasema kwamba kana Yahya wa Abdurrahman la yuhadithani anhu, Abdurrahman na Yahya walikuwa hapokea hadithi zake kamwe. Qala al-Juzajani an Ahmad munkar al-hadith. Hal kadhalika Juzajani anasema kutoka kwa Imam Ahmad kwamba hadithi zake ni munkar. Wa qala ad-Daraqutni matruk. Ad-Daraqutni anasema kwamba huyu hadithi zake zinaachwa, sasa hadithi zake ni munkar, huyu zinaachwa hazikubaliki. Pia ni katika mtu mwenye hadithi dhaifu sana. Wa qala al-Hakim an ad-Daraqutni za'ighun lam yuhtaj bihi. Na riwaya nyingine Daraqutni iliyopitia kwa Al-Hakim inasema kwamba huyu bwana ni mpotovu hasa, kwa sababu alikuwa anasemekana huyu kwanza, mbali na udhaifu wake, ni wale mashia waliopindukia mipaka wale. Alikuwa akiamini masala ya raj'a, masala ya raj'a kwamba Mtume sallam kabla kusimama kiyama atarudi tena duniani yeye na kizazi chake katika Ahlul Bait wale watarudi, halafu atafufuliwa Abubakar na Umar atafufuliwa duniani hapa kabla kiyama, yani hivi sisi, yani kama tunavyoishi sasa hivi sisi, watafufuliwa, atakuja zao juu tena hapa duniani na kina Muawiya watafufuliwa wote, Bani Umayya watakuja kwanza, watalipa kisasi. Na kuna riwaya nyingi nyingine zitakuja moto pale kwa makaburi ya Abubakar na Umar pale Madina pale, itakuja moto puta wachukua wale. Kwa hivyo itikadi kama hizo ambazo kwamba hazina kichwa wala miguu. Halafu wanasema waqala Ibn Abdul Barri kulluhum dha'afa. Ibn Abdul Barri anasema kwamba wote wamemdhoofisha. Kwanza hapa Al-Hakim kasema za'ighun lam yuhtaj bihi, huyu ni mpotovu, hafai kutolewa hoja, hadithi zake hazikutolewa hoja. Na Ibn Abdul Barri akasema kwamba maulama wote wamemdhoofisha. Qala Abu Ahmad Al-Hakim laysa bilqawi indahum, na kisha akasema Al-Hakim kwamba huyu si madhubuti kwao. وقال ابن حبان اختلط حتى كان لا يدري ما يقول لا يجوز الاحتجاج به. Huyu Ibn Hibban anasema kwamba alichanganyikiwa mpaka ikawa hajui anasema kitu gani. Kwa hivyo haifai kabisa kutolea hoja kwa hadithi zake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ndiyo hadithi iliyochukuliwa nyingine kuthibitisha kwamba ile aya yenye kusema waladaina mazid, kwamba sisi tuna ziada tupata kwetu sisi, kwamba ziada hiyo ni kumwona Mungu, wapokezi wake ndio hao. Inachukuliwa hadithi kama hiyo, inajengewa itikadi. Watu wanasema ataonekana Mungu, utamuona Mungu ambaye kwamba hana mfano wote, utamuona vipi Mungu huyo? Kiakili tu kwanza. Hizi ni itikadi ambazo kwa asili zimetokana na itikadi za Kiyahudi, ndio walikuwa wakiamini kumuona Mungu, wakaziingiza katika Uislamu. Zimesimuliwa na watu ambao kwamba ni Mayahudi waliosilimu silimu, watu wengine wakaziingiza katika Uislamu, na watu kimakosa wakazinasibisha kwa Mtume na kwa masahaba, lakini hakuna katika Qur'ani. Na tutaona baadaye nini amekisema Ibn Hajar na nini amekisema Al-Jassas Razi kuhusu Qur'ani, kwamba katika Qur'ani hakuna aya hasa yenye kuthibitisha kwamba Mungu ataonekana. Ibn Hajar anaamini Mungu ataonekana, lakini anaamini katika Qur'ani hakuna kitu hicho, kwamba aya za Qur'ani zenye kuonyesha kwamba Mungu haonekani ni zina nguvu zaidi kushinda zile ambazo kwamba zimetegemewa na wale wenye kusema kwamba Mungu ataonekana. Tutaona baadaye, tutanukuu inshallah maneno yao. Kwa hivyo tunaishi hapa leo. Hiyo ni hadithi ya pili ndugu Waislamu. Inshallah zimebaki hadithi nyingine tutakuja kuzisimulia baadaye.
Tutakuja kuzielezea baadaye inshallah tabaraka wataala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.